My guest today goes by the name of Deejay Trafford. Deejay Trafford is the current fastest recreational marathon runner in Kenya with a time of 2 hours, 29 minutes and 41 seconds. This he did at the recent Kilimanjaro Marathon in Tanzania. He is also an avid duathlon athlete, or what they call duathlete, with a number of podium finishes, with the recent one being at the Karen Waterfront that he competed a month ago. Further to these accolades, he is a blue-belt Taekwondo martial artist, so watu wakuje polepole. As his name suggests, he's actually a DJ dealing with events and sounds for hire. On top of this, we all know or we've heard of about Traffor Sports Wear that deals with sports attire and more so shoes. Without going more into details, let the champ speak for himself. Karibu Trafford.
Shukran sana Mr. Ryan. My real names are Joseph Juma. Yeah, so DJ Trafford. I'm a DJ actually. I'm a sound technician. I do sound for hire, events, nini nini. So DJ Trafford, the name nilikam nayo kutoka the DJ Academy. I used to train DJing back then in 2013. So the instructor, if you are a DJ or an upcoming DJ, you have to have a name. So for me nilikuwa napenda sana Manchester United.
I guess so.
Nilikuwa fan mbaya sana.
Hence the name Trafford.
So Nilijaribu kutafuta jina, Trafford tu ndio iliingia, ikaitwa DJ Trafford. So Strava niliingia hivyo DJ Trafford. So niliingia tu Strava kijokes jokes tu DJ, hadi saizi imekuwa DJ Trafford.
Na jina ikabaki DJ.
Kwa sawa hivyo, nikaona tu iko sawa.
Iko sawa.
Yeah.
So not DJ Ferguson, not DJ Red Devils, DJ Trafford.
DJ Trafford mwenye niona iko poa sana.
Na imeingia by the way. Sawa Trafford, pia si tunataka kujua with what we've said, with all these achievements that you've done in the recreational scene. Huyu Trafford, who was Trafford at 13? Ama Trafford alikuwa nani at 12 or in primary? Right? Were you still running in primary school? Who are you? Acha tusikie ulikuwa nani at 12?
Okay, at primary school, wacha tuseme at 12. Yeah, 12 nilikuwa primary school. At 12 nilikuwa very active in sports. Through my all primary school, like from class 4, 5, 6, very active in sports, but athletics sana sana. Football ilikuwa tu cheza football, but sio like school team au nini nini, but athletics nilikuwa na school team.
Running.
Running, but ilikuwa tu running 100 meters uko ndani, so mbili 5K uko ndani, like yeah.
Zote. Zote ulikuwa ndani. But at least nyinyi mlikuwa na Nyinyi mlikuwa na hizo sa shule zingine athletics ni tu hata kupima hiyo 100 ni shida.
Zote nilikuwa ndani. At 13 I was very active in sports. Yeah.
Haujui inaanza wapi inaisha wapi. So na wengine like my school hatukuwa na cross country or marathon. So at least yako ilianza. Sasa mimi as a classmate of Trafford, how do I see Joseph Juma in class? Was he, ningekuona kama geek, ningekuona kama athlete, ningekuona kama bully? From the eyes of a classmate, angekuwa anakuonaje?
As of a classmate. Okay, mimi nilikuwa msee mcool sana. Sikuwa na msee story mingi, sikuwa msee story mingi yani. Kwa tu msee mcool. Okay, nilikuwa tu msee nimetulia tu, acha tuseme nimetulia in sports. In sports, yes, walikuwa wananijua in sports, watu walikuwa wananitambua juu ikifika ni running, obvious wanajua sasa hiyo ndio
Hapo ndo utawekwa kwa matimu.
Hapo ndio nini.
The ndovu ama zilikuwa chui, cheetah.
Alafu nilikuwa napenda, nilikuwa very competitive. So kama ni sports ni competitive, sio ati tunaenda tu tunacheza alafu lazima mshindi apatikane pale.
So competitiveness cha yako ilianza kitambo.
Yeah, ilianza kitambo.
Ilianza from primary school.
From primary, yeah.
You are locked in.
Yeah.
So kwenda high school ukaendelea sasa tena na
So kuingia high school, that is Eastleigh High School, nimesomea tu hapa Nairobi. Eastleigh High School. I joined sports form 2.
Ndio nilifanya hizi maclub, ni maclub races zile tu za high school unazijua zile the club ni, alafu kuna siku ya sports day inakam. So nilikuwa najua sports day ikifika, kabla sports day nilikuwa naipigia tizi tizi tu kiasi, si sana kama sasa tizi tu kiasi, juu hiyo passion nilikuwa nayo primary, so nilikuwa najua nikifika high school nitapata watu tough, sio wale watu nilikuwa nao wapi, sio wale watu nilikuwa nao primary.
So, Yeah, utapata watu tough. So already you had a goal, yeah.
Yeah, but tulikuwa tu tunapelekana nao, naingia number 2 1 2 1 3, yeah. But the long runs.
And this This is long runs. Long runs, high school unamaanisha long runs 10,000 meters.
Yeah, long runs. 10,000 meters. Yeah, or 5,000 meters or the 3,000 meters. We call the steeplechase. Yeah.
So ukaingia sasa long run sasa. So short runs.
Yeah, short runs.
So
So actually high school ndio nilianza kujua the difference of nini, kuna watu sprinters. Juu wale wasi walikuwa na represent clubs. Kuna sprinters unaona wamebuild kabisa.
Yeah, built.
So Warunji walikuwa wanapiga hizo masupu. So mimi nilikuwa msee na mwili ndogo, mimi naona, ah, mi wacha tu nipige ka long run hivi. Iko sawa. Yeah.
Ah, good. So you're not a bully in any way. You're cool, you're friendly to your classmates.
No, hata high school, hata high school. Okay, mi si mtu fracas, kwa tu nimetulia.
Najua high school.
Although nilikuwa high school ingine, si unajua Eastleigh High School na Jamhuri High School tunajulikana although
Shout out to Eastleigh High School. Eh, noma. Noma. Nakumbuka nikitembea tao nikienda chuo, nikiona tu hizo uniform za Jamu ama Eastleigh, boss, nikaa nimeona msee wa ngeta. Na walikuwa wengi.
Si ndio tulikuwa wale wasee.
Yeah. You can imagine a form one going to school alafu aone wasee wa Jamu hapa ama Eastleigh. Eh, ilikuwa noma sana.
Hapo simu imetembea hapo.
Ah, lakini alikuwa na simu ba hapo ilikuwa unatembea na confidence. Uangalii chini, uangalii mbele. Eh, sawa. So umetuambia ulikuwa Eastleigh. So you grew up, born and raised in Nairobi.
Nairobi, yeah.
Na unaweza sema this competitiveness ilikuja na your neighborhood ama ilikuja na wazazi ama ilikuja na your siblings? Because saa zingine unaweza pata your parents are the ones pushing. Saa zingine unapata labda ni nyi mko family kubwa, so the nature kwa family kubwa nyote mnang'ang'ana, so inakuja hivyo, ama ilikuwa mtaa. So ili unaona ilikujaje, ni wazazi ama?
Actually, kwa familia yetu sijaona msichana ako, hata nikiwa mdogo ni mimi tu nilikuwa na deal na sports. Hakuna mtu kwa familia yetu sijaona like bro yangu ako into sports ama nini. Bro yangu kwanza alikuwa na mtu kitabu mbaya sana.
Na mko wangapi?
Tuko watano. Tuko twins.
Two boys?
No, tuko na twins. Twins ndio first born. Dem na chali.
Nani, boy boy or dem chali?
Dem chali, then mimi am the second born. So mimi nafuata twins. After twins, then kuna third born and then kuna fifth one.
So basically mko two, wewe watatu.
Si wote tuko watano.
Mko wote watano, so uko katikati.
But sasa kuna twins. Yeah.
Alafu nyuma yako ni umesema nani? Sister, brother?
Sister. Sister, then brother last born.
Two sisters, yeah. Oh, so mmemix yani kabisa.
Yeah.
And out of those five, no one's into sports.
So no one, no one. Kulingana venye, okay, ule anajaribu sana hayuko kwa sports. Bro wangu last born is also a DJ. Upcoming DJ mzii sana hata kuniliko. So into sports sijaona.
Noma, noma, noma. So sports ni wewe tu.
Yeah.
Okay, so ilikujaje? Chuo, kichuo ama?
Ilikuja chuo. Okay. Nikiwa myoung budangu alikuwa anasema napenda kucheza sana, sitaki masomo, vitabu, fika home sisomi. Anapenda, oh, kucheza tu, kucheza tu. Kumbe hiyo sports tu ndio ilikuwa. Yeah, ilikuwa sports nilikuwa okay, si ati sikuwa napenda kitabu.
Ndio ilikuwa
Nilikuwa nakula kitabu, lakini sports ilikuwa inaniingia kulika, as in sports kuna venye ilikuwa inaniingia ukisikia mna compete like provincially, nationals zile ya shule.
So uli realize you're better than your classmates. Uli realize you're better than the person sitting next to you. Kidogo ka realize, eh, bana, na represent chuo. So hapo ndo ikakam. So si ati mambo ya mtaa ama wazazi. Kwanza wazazi walikuwa wanasema uachane na sports venye umesema.
Kabisa kabisa.
Unaona? So ni ile tu ulikuwa uliona, eh, mi niko sawa. So I guess now from that, of course, now penye uko sahii, the rest is history. So unaweza sema from your upbringing, like to now, this is just random. Like what lessons can you say umezishikilia from your upbringing, whether be it school, your life, your parents ama nini nini unaweza sema umetoa kutoka hapo, kutoka utotoni, your childhood? Right, when I say childhood is maybe early high school, late primary school, yenye unasema umeishikilia mpaka sahii, either kutoka wazazi ama kutoka shule ama kuna mwalimu fulani hawezi sahau.
Okay, mi kwanza kutoka wazazi, wazazi wangu walikuwa like discipline lazima. Wakikidiscipline, walitu discipline ile sawa sawa. Like budangu alikuwa mzii, hata sahii ni vile.
Noma.
Yaani alikuwa mzii, yaani hakuna mchezo.
So yeah.
So hiyo discipline kutoka kwa Actually, budangu sana sana, budangu sijai msahau kwa sababu yeye ndiye ameniweka vile nastahili tu kuishi, kwa sababu kama si yeye, like alikuwa very strict na sisi.
Na mother pia alikuwa mzii ama lakini
Anataka tukue watoto wazuri, anataka, yeah.
Ni poa when your father ndo the strict one. Zingine many families ni mother ndo hukuanga mkali, huyu hukuanga tu amejipatia shughuli ama anakuanga hayuko. So ni poa saa zile mbuyu unaona mbuyu ako involved na pia yeye ndo mkali. Right? Mbuyu saa zingine si wapenda kuonekana wase wazuri, hawana shida, mother ndo kelele. Kinaweka mbuyu alikuwa yeye ndo alikuwa strict.
Mbuyu alikuwa mzii.
Hiyo ndo tuna need pia kwa society. Hayo ni poa. So on top of hizo zote zenye umesema, right? Sasa tumemaliza high school, tunaingia kole sahii na tunaingia sahii. So ilifika point gani ukasema, because Trafford, I know you were a half marathon, transitioned into full marathon. So at what point ukasema, "Okay, I think mi niko sawa"? Right? Sasa tumetoka chuo sasa. Sasa tuko now. From what point ukadecide, now let me go and start hitting serious times for half marathons and full marathons? So hiyo transition ilikujaje ukasema, sasa wacha ni focus kwa the marathons?
Okay, after high school, sasa tushamaliza high school. Nilikuwa active na sports mpaka hiyo form 4 nikatoka. So nikaingia kole. Kole sasa nilifanya, okay, nilifanya martial arts. Hapo sasa ndio nilifanya taekwondo.
Taekwondo.
Like sasa ile kole tulikuwa ilikuwa na options. Ukishafanya course zako huko kuna option ya kuna some vitu tulikuwa tunafanya, so mi nikachagua taekwondo. Nikachagua taekwondo. So
No man, na mi huambianga wasee hivi. The most humble people ni hao wamefanya martial arts, hao wenye wamepitia, hao ndo wase unaona wametulia wenyewe, kila mtu anajua wenye Trafford ametulia. Msee anaweza kuchokoza huko mtaani ajui manze ni blue belt na umefanya taekwondo. Hao ndo wase huko anga sweet hao ndo hao wase kelele kelele mingi Nairobi. Hao ndo huko anga yani, you know, hawajapitia. And why I say that is I think discipline inaformiwanga na such things, martial arts. People see martial arts as violence. Ni kitu ina encourage vita, lakini on the contrary, martial arts ni kitu inakufundisha discipline. Inakufundisha pia kuwa gentle. Because kama ni martial arts, huwezi enda tu uanze tu upigane pigane. First of all, belt yako itachukuliwa, and second of all, you have nothing to prove. So ndo maana mi husemanga martial arts, especially to the boy child, is very important. So hii idea watu huonanga martial arts makes someone be violent, it's actually no, it's the other way around. Martial arts ndo inafanya yani utulie, ndo inafanya hata ukuwe more humble. I mean, case in point you, wase wengi wanakujua. So wenye huko wametulia, I'm sure wase wengi hawajaijua ulifanya taekwondo.
Yeah, blue belt.
And taekwondo and Kickboxing, what's the difference?
Okay, kickboxing utatumia like utapiga msee. Okay, haina difference kubwa. Let's say haina difference kubwa actually.
Si ndio?
Nimekumbuka. Juu sisi tulikuwa tunatumia like na bado tunatumia miguu.
Miguu, magoti, elbow.
So kickboxing ni ile ile tu. So taekwondo ilikuwa inatufundisha discipline bado. Hakuna vile mimi unaweza nichokoza tu hivi niku discipline. Okay, kwa hizo sports tu nimelearn tu. Taekwondo pia ilikuwa disciplined, bado hata ukichokoza umetulia tu. Usionyeshe watu ati Ati discipline, Discipline.
Umefanya hii taekwondo manze. That's very interesting. Na hii DJ ikakuja lini?
DJ, so after kole, after hii kole nimefanya sasa, nikafanya like nimemaliza sasa kole, bado kupiga hustle Nairobi, job job hivi bado ni ngori. Ndio story ya, okay, story ya DJ ilikam ile church nilikuwa na attend, nilikuwa na serve kwa church kama sound nini, sound technician.
Na ukisema Church, unajua church ni church ya Ukristu ama church?
Ya Kristo.
Okay, sawa.
Ya Kristo, Baptist.
Ah, okay.
Nilikuwa na serve, okay, nilijoin, budangu alikuwa mstrict mpaka tulijoin church.
Lazima.
So nilijoin church and then church tuliambiwa ukiwa church na wewe ni youth hivi lazima userve nini nini. So mi nikakuwa interested na sound system nini nini. So nililearn stories za sound kwa church, PA system nini nini.
Ah, okay.
So nikiwa tu pale kwa church ndio nikafikiria naweza fanya DJ as a course, alafu nifungue like a small company, aka PA system naweza kuwa na haya hivi. Ni business tu idea. So nifanye DJ, so nilikuwa nafanya full pack, mimi ni DJ, nabeba mashini zangu nini nini. Sana sana sikuwa nataka ku DJ kwa club sana, although nilipata magigs one two, but sana sana nilikuwa na deal na events, sio ati church, events tu yoyote.
So ni mse wa church. Events, yeah. I mean, lakini si focused kwa club
But huku za huku nje. Kwa clubs, kwa club okay, si sana, but ni ile tu hauna do lazima upige one two.
Of course.
But sana sana nilikuwa na focus na nini, so nikafungua company kadogo tu kanaitwa Galaxy Entertainment.
Ah, Galaxy Entertainment.
So hapo ndo hiyo ni kama my small nini biz.
Ah, okay.
Nafanya sound for hire, weddings nini nini. Yeah.
Noma noma. Na hapo ndo tunaweza sema contribution ya church pia. Naonanga wase wengi hujua kufanya if it's sound ama an instrument ama nini, wengi wamefundishwa kwa hiyo church, church upbringing. So ni kitu pia poa sana. Poa. So ongea sasa kuhusu biashara ya Trafford Sports. Kwa sasa tumeongea you as an athlete, you as a DJ, now you as also this other side. Unajua uko na this clothes ama shoe business yenye inaitwa Trafford Sports. Hiyo ilianzaje?
Okay, Trafford Sports pia ni my part of nini. Mi napenda tu niko na tu ma business ideas tu. Unajua, yes, I'm working. Niko na main job. Hizo zote tu ni ma side, wacha tuseme side hustle, lakini hizo ndio ma main job zangu.
Hata kukimbia ni side sasa.
Sasa kukimbia ilikuja ikaingia sasa, hata sijui iliingiaje sasa. So DJ na nini zote ni business zangu. Mi nikaa entrepreneur tu na discover kitu. Mi nikisha learn, seme nifanye job ni learn, nataka sasa kuifanya mimi mwenyewe nione itanisaidiaje. Yeah. So Trafford Sports niliona vile sasa recreational imegrow nini nini, nikaona see, acha nifungue kanini kiasi Trafford Sports niwauzie ma shoes, ma sports gear hivi hivi na part of my biz. So niko na hiyo biz na niko na hiyo Galaxy Entertainment.
Of course, as with your passion, because you've been running. Sasa kitaka kiatu, for example, kuuliza ni rahisi sana kwa sababu unaweza sema hii iko sawa, hii iko hivi, kama unataka long, kama unataka fupi, kama unataka tu ya kupiga workout nyumbani. So iko sawa, I mean, it aligns with your passion.
Hata kama mi sio specialist sana wa gears, na advice tu Venye zile vitu nimetumia.
Umetumia. Umetumia, exactly. Hiyo ndo nasema. You're a practitioner. Hiyo ni poa. I mean, pia mi nimenunua sasa viatu mbili kwako.
Yeah, asante sana.
And then bado yeah. So yeah. So we've talked of all these things, but the main thing, because hapa sasa we are in a more of a sports interview, but it's also good watu wajue your other things that you do. Wakikuona wanajua, ah, these are the other things that you do, because people want to know also who's behind the mask of Trafford. Tumejua sasa behind kuna Joseph Juma, a taekwondo guy. Trafford, I mean, you have done very great things in this marathon. We have this Nairobi Relay coming up. Last year you guys were the champions. So in all that, Trafford, I just want to ask you a random question. Like, growing up, who did you see or who did you run with, right, that inspired you? Or who ama nani ulikuwa unaangalia sasa unakimbia? Tuanze tu locally. Chuo kulikuwa na watu wanakimbia kukushinda?
Yeah, kulikuwa na watu wanakimbia kushinda. The podium finish, mtu anaweza kuwa number 1, mimi number 2. Yeah.
Hawa sasa walikuwa inspire. Kulikuwa na wengine wakubwa, like let's say ukiwa form 1, msee mwingine form 4, unamwangalia unasema, sawa, huyu msee
Yeah, kulikuwa na wasee wanani inspire. Kulikuwa na wasee kicompete tu unajua tu ni mzii. Okay, amekuokota mara ya pili, ya tatu. So huyo msee lazima ucheki ma training zake vile ziko. Kuna wasee wali inspire. Na pia mimi kuna watu pia walinifollow.
Yeah, I mean it's a give and take.
Yeah.
Na sahi, who are you, like who would you say are people you that would inspire you, like now? You as an athlete, say, who do you look up to in the professional scene?
In the professional, wacha tuseme.
Yeah. I mean, nani?
Wacha nianze na Kipchoge mwenyewe.
Ah, of course.
Mzee mzito huyu. Kipchoge. Okay, nikiwa hata high school yote. Wanajua Kipchoge, Usain Bolt na akisprint 100 meters. So Kipchoge ameinspire sana. Na watch documentaries zake. Na mfollow tu sana na watch documentaries. Juu ukicheki hata huo, ukicheki pia ma documentaries na nini zake, anafundisha about discipline, everything. Anafundisha vitu mob sana. Ndani na nje ya running pia ni msee ana venye alianza tu ile story ya no human is limited. So sio running peke yake, ni vitu mob, ni vitu mob daily life. Hufai kujieka like ati nini haiwezekani.
Haiwezekani, exactly.
So unajipush tu, kitu yote tu unajipush, hakuna limits yani.
He broke the barrier, he broke the under 2 hours. No human is limited. It's a catchy phrase. Na pia ni mtu ametulia. Ukimwona, he's a very soft-spoken person. Right? So it's just good to know watu gani unaangalia. So on that note, your top 5 best marathon runners. Unaweza sema ni nani? Top 5 all time.
Marathon runners.
Yes.
The top 5 kwangu sijui kan, okay, kwanza na Kipchoge mwenyewe. Kuna Kenenisa Bekele.
Kenenisa.
Bekele.
Two.
Yeah, kuna, wacha tuseme kuna Kamworor pia.
Kamworor.
Kwa madem kuna Brigid Kosgei.
Brigid Kosgei.
Kuna Mary Ngugi, mimi mfollow sana.
Mary Ngugi. Mary Ngugi is the
Mary Ngugi. Huyo alifanya Boston juzi.
Boston.
Yeah.
Was she the wife of some famous runner? No.
Sijui kama alikuwa, okay, sijafuata story yake sana about nini, but yeah, I started following her. Yeah. Kuna Brigid bado hapo. Kuna wale ma old runners akina Gebrselassie, nilikuwa pia na wafollow. Yeah.
Ukisema hao wote, we kwako wewe unaona nani ndo the GOAT?
GOAT ni mzee mzito mwenyewe Kipchoge. Huyo bado namtambua.
Bado namtambua.
Bado namtambua.
Wewe ndo Wewe ndo
Ashinde asishinde. Like hiyo ni sport. Utashinda leo, utashinda.
Ah, of course.
And then Kipchoge ananifundisha like yes, nitawin leo, si ndio? Ni win kesho, kesho kutwa ni lose. Haimaanishi ati bado hauta compete.
Hauta compete ama it's part of
Na hiyo ndio watu waelewi mpaka sasa hii. Hata juzi bado watu hawajaelewa. Unaweza win hata mara tano, ulose mara moja, lakini wewe si loser.
Hiyo competition ndo watu wajui. Hiyo kulose, kushinda, hiyo watu wanaona tu wewe ukishindwa, wewe ni wewe umeshindwa.
Sasa So hata Kipchoge venye alikuwa number 6. Bado nimelearn kitu hapo. Nimelearn msee ni human tu kama mimi. Hata ile quote aliandika after like tuna learn tu, akilose either win, ni msee lazima akuwe na kitu akutuambia na tuna follow tu. Hizo pia ndio zile vitu sisi tuna follow. Juu mimi pia ni competitor. So nitaenda pale ni lose. So zile vitu watu nitaambiwa ma negative ama watu watani criticize nini nini, but na learn tu.
On that note, by the way, venye umesema hizo ma negative, sasa wewe uko juu, you're the fastest recreational runner, na hii tunasema based on Our brother, our also leader in this sport, leader in this recreational scene, David Thuo, usually has this list. And of course, wewe ndio umetokea hapo number one. So ukisema hivyo sasa venye uko hivyo juu, hiyo hewa huko juu, venye tunajua hiyo hewa ni tofauti na sasa huku chini. Na hiyo pressure yote, hii pressure imekuaffect sasa kama venye tunaenda hii any race ama kwa Strava ama social media yako, do you see now that you cannot post the things that you used to za kitambo kama kawaida? Unaona wasee venye wana comment hapo, let's say umepiga run alafu labda umepiga run na pace fulani, hizo vitu zinaku affect sasa juu sahii venye Deejay Trafford is a household name. Is it the same? How is it now being you now and you before, pressure zenye uko nazo sahii as a recreational runner?
Okay, saizi the pressure is real. Kuna pressure. Kuna pressure recreational running, tuko na pressure hata kuliko elites kwanza. Tuko na pressure yani. Okay, but for me nikianza running, nikiingia kwa hizi magadgets Strava, so kila mtu alikuwa na run nini nini. Okay, kuna ile tu ka pressure kadogo, unaona best yako amepiga pace ya hii, wewe umepiga hii, yeye anaona umewasha sana, vitu kaa hizo. Kuna pressure tu ndogo ndogo. But hizo pressure hata mimi nimegrow tu nazo. Unapata negative, unapata comment negative kwa Strava ama umepost run kwa tulikuwa, mimi nilikuwa na tabia ya kupost run kwa group. Unapiga run, unapost hapo hapo, alafu unaandika "easy run".
Na pace fulani yenye wasee hawajazoea.
Lakini pace,
Umeandika hapo "easy run".
Easy run, lakini umepiga na ka 4:30.
Yeah, 4:30. Easy run for you.
But msee ameiona hiyo ndio like hiyo ndio Hiyo ndio fartlek yake.
Fastest. Noma sana.
Like ata comment hapo kwa group kitu negative.
Noma. Noma sana.
So okay, mi sijui kureply hapo tu kwa group ati nitaiacha tu hivyo, lakini nitakuwa nimeichukulia like so hii running tunafaa tuifanyaje, hii recreational iko aje yani?
Of course. Manze,
Ilikuwa kabla niipate hii kitu, kuna shangaa hii kitu iko vipi, kwa sababu okay, sasa niliachanga kupost kwa sababu okay, recreational kuna pressure tu, kuna ma negative mingi, kuna positive, siwezi sema kuna negative, kuna positive.
Tunaona Kuna positive pia.
But negative zilikuwa zinanihit sana mimi.
Yeah, because sasa life yako iko hapo nje.
Yeah.
But that's what social media.
Juu sikuwa nimezoea Strava, sikuwa nimezoea, so alafu sikuwa nimezoea kitu negative about running. Mimi nilikuwa najua ni part of fitness. Sikuwa naelewa mbona mtu aniambie hivi na hivi, na hii kitu inanisaidia tu mwili yangu.
Unakimbia poa.
Nikikimbia bila hiyo watch, mi niko tu sawa. So pressure imekuwa, wacha niseme jako, but sasa nimegrow na hizo pressure. Sasa hii bado msee anaweza niambia kitu tu negative, but unamwacha tu kwa sababu sasa umesha grow. Hata kama sina experience na running sana, like kuna wale sasa walianza running kitambo recreational, sisi tumekuja tu juzi, but kila siku una learn, kila siku una learn the negative, the positive, una push man.
And you stay humble. And you stay humble also. And alafu pia imekufundisha huwezi post tu kila, hujui venye inagonga mtu. Unaweza post hiyo easy run, mtu anaona haya, unaweza post recovery run. Juzi msee amepost recovery run na half marathon.
Yeah, vitu kaa hizo.
Amepost recovery na amepiga half. Mtu anashangaa, "Eh, we recovery yako ni half." Unaona? But I'm sure, yeah, I'm sure kuna pressure hapo. Na tukiongea sasa juu ya hizo pressure, the running scene in Nairobi being recreational. By the way, if wacha ni explain kwa watu wenye waelewi recreational running versus professional running, elite running. A recreational runner basically is someone where running is not his profession. It's not his bread and butter. Ndio maana tunaita recreational running. Mtu mwingine anaweza ona wewe hiyo pace yako yenye umepiga kili, unaona hiyo 2:29, anaona, "Ah, ah, huyu si recreational, huyu ni pro." Sasa ndio nataka kuambia huyo viewer wao wase wenye wako na hiyo opinion, right? We si professional because that's not your main activity. And that's not professional. Inamaanisha nini? We hiyo ndo unalipiwa, hiyo ndo kazi yako. Sasa tushajua you are uko employed, unafanya mabiashara zingine, ni nini, ndo maana recreational. So a recreational runner can actually sometimes compete with a pro and actually beat a pro, but that doesn't make him unless a transition sasa ifanye ikwe his main job. Sasa tutamuita pro. So kuna mapro Wenye wanaweza wanachapwa na watu recreational na kuna recreational runners wanaweza chapa pro, but haimaanishi hao ni pro because it's not their main activity. That's why we call it recreational. And we call it recreational also because of the positive attributes it gives as a sport. So it's a sport inakusaidia ki-fitness, inakusaidia ki-wellness, inakusaidia socially pia. Tunaitwa recreational because of the social aspects zenye iko. Na hiyo tu ni ku educate hawa wase wengine wenye wako nje wenye hawaelewi hii recreational, wewe unaijitaje recreational? Tunataka tumwambie wewe ni recreational because it's not your profession.
Yeah, exactly.
Now when you go to professional, kuna amateur na kuna pro. Amateur bado hiyo ni profession yake, lakini anaitwa amateur juu hajaingia, kama ni boxing, hajapigana nao mapro bado, ndo ana upcoming, ndio maana wanaitwa amateur. Recreational bado si amateur, right? Bado huwezi mweka category ya amateur because an amateur is someone who's active in the sport but bado hajapatiwa competitive belts za kupigana nazo, so yeye bado ni upcoming. So that's still an elite, right? That amateur sports person is still an elite.
True.
Right? So you can find, and that word elite cuts across. So you can find an elite professional athlete, an elite amateur, an elite recreational. But sasa kuna hiyo jina tu inaitwa elite yenye inamaanisha huyu msee ako juu. Sasa hiyo yenye inakata across elite, let's say Kipchoge ama nani, au ni elite runners, ndio? But you as a recreational runner, yes, you're doing elite level stuff, but it's not your bread and butter. So hiyo ndo nilitaka tu niweke hapo chini na kaa unaweza sema kitu also on top, unaweza ongeza. But that's also what I really wanted to make clear to those watching. So yes, so that is why I started and said Trafford is the fastest recreational runner so far, right? Na akitaka kutransition, akiona yenyewe anaweza, he shall transition. But for now, tutamenyana naye pia sisi, me as a recreational pia. So okay, tumeongea na distractions zenye uko nazo. Also when people call you with who you are now, of course unapigwangwa simu mara mingi, unaambiwa hivi, kuja hapa, kuja pale. Msee mwingine anaweza kupatia, anaweza kuambia kuna deal pahali, right? Do you face such things?
Yeah. Ukishatengeneza, wasee wakisha kujua, lazima hata upate madeals kwa sababu we sasa ndio like msee, nikiuliza tu tuseme kama Ryan vile Ryan sasa naweza sema for example wewe unajulikana. Wewe unajulikana unauzanga like shoes. Ama unajulikana kwa running, but sasa unauza shoes. Sasa tuseme mimi vile niko. So unapata, yes, mtu tu akitaja Trafford ndiye anauza hii shoes, huyu msee ataichukua sababu anajua Trafford anapiga mapace nini, so hiyo shoes itamsaidia. Like yeye anadhani hivyo.
Yeah, anadhani hivyo. Yeah,
anadhani hivyo. Sasa kibizi yenyewe imeniinua.
Na hiyo jina tu.
Na hiyo jina.
Na hiyo jina tu. Sawa sawa, unaona, ah, wacha ninunue kutoka Trafford.
Yeah. So okay, ukisha make jina tu, biz inaingia tu.
Kweli.
Hata calls tu unapata. Sio kama vile ilikuwa. Sio kama vile nilikuwa na struggle hapo. Na unapelekea msee shoes, unajaribu kumexplainia vile kiatu iko bado, lakini sasa hii msee anakaa tu, hiyo kiatu imeenda, iko.
Full stop.
Full stop.
So you're working.
Biz Imeinuka. Story ya DJ pia nimepata magigs kiasi. Pata magigs.
I think when you're serious in one thing, watu wanaichukulia hivyo na inachukuanga time.
Magigs.
Unaona si kitu tu imekam. Sasa venye umeweka kazi kwa hiyo running na umeshinda shinda vitu kadhaa, podium hapo, na pia pace yako iko fiti. So when you're selling these shoes, me as a consumer naona, ah, huyu ni mtu anajua kenye anafanya. So sina maswali sana kaa kitambo. Ama pia naweza kuwa nauliza maswali mingi zenye haziko. Ni sasa ukishaniambia, I take your word because wewe yenyewe wewe umefanya kazi. Right, umekuwa kwa hizo barabara. So it helps. Na pia sasa venye you're disciplined in running. So even DJ, if I call you for a gig, najua, ah, huyu ni msee ako disciplined. Huyu ni msee ukimwambia anakuja 5 ama anakuja 6, huyu ni msee for sure utajua atakam. So in all aspects of your life, iwe DJ, iwe biashara, iwe even advice, running advice. So I find, ndo naweza sema yenyewe That really helps. Now wewe mwenyewe umeisema, now with your business, now with Trafford Sports, with even your DJ, the calls are coming, right?
Yeah.
And I know because of time wenye umeweka kwa hiyo running pia imesaidia. So good. So tumeongea juu hizo vitu. So nataka touch on something interesting about our recreational running in Nairobi. And this is about the running community. Let's say the clubs, the running clubs. Tunajua kuna Urban Swaras, kuna Run Fit. So nasikia you're in Run Beyond, kuna Team Jasho, etc etc. Ziko huko nje. Right? What's your general comment about running clubs? How have they helped the society in terms of recreational running? And yeah, juu tusikie kutoka wewe.
Clubs zimeplay a big role juu mimi, for example, mimi nikianza running nilijua Team Jasho. Team Jasho, nilijua Team Jasho, nikajua Urban Swaras, nikajua like the famous clubs. So like ilikuwa inaleta watu pamoja, the recreational running, like msee akitaka kuanza anaanza kwa hiyo club, so like unajuana na huyu, unajuana na huyu neighbor, tuko club moja ni nini. So tunapiga tizi pamoja. So clubs zimesaidia sana recreational ni hii Nairobi. Yani imesaidia sana, tumejuana. Hata kama sio club, kama sio hizo clubs yenyewe, hata mimi singejulikana. Like venye sasa wewe nakujua, wewe unanijua. Like naweza kujua hata sija kumeet, but nakujua tu kistrava. Uko nini fulani na yeah, clubs zimesaidia sana kuleta recreational runners pamoja. Like sasa tuko kitu moja. Yeah.
So will you encourage people to join or to train alone? Will you encourage?
Naweza encourage watu wa join sana the running clubs. Siwezi, okay, unajua sasa ukijoin hizi running clubs kuna wale unapata sasa walikuanga huko, so una learn venye hizi running ziko.
Of course.
Huwezi amka tu hivi unapiga Like ndio maana unaona kuna easy runs, kuna unajua tofauti.
Vitu zako.
So una learn kutoka kwa watu.
For example, mimi husikianga tu hizi materm fartlek, sijui kuna fartlek run, kuna tempo run, kuna interval running, kuna hill, easy,
Running Imekuja kusaidia.
all those things.
Sasa seme nini, kama mtu amekam alafu nasikia story yako about venye ulianza running, namwambia mi nilikuwa 100 kg, nikapunguza, nimefika 60, 70, so inakumotivate pia wewe. Like naona huyu msee kama huyu alikuwa 120, sasa ako 70, si hata mimi nitafika hapo? Huyo already ni best yako, unaona? So mnapiga tizi pamoja, na kama sio hizo clubs haungejua huyo msee, hamngejuana. So imekuwa tu poa.
Ah, great. Great. I'll also want to talk now venye umegusia hizo maclubs na hizo vitu zote. I know now you have this coach, Coach Simba. Nataka kusema, how has it been with Coach Simba as you tayari sahii wewe tunaweza sema wewe unakimbia, si ndio? Bado unafuata program zake, akoaje as a person? Is he
Coach Simba was my first running coach. Huyo ndio coach wangu wa kwanza. Hata nikiwa high school sijai kuwa na coach wa running. Walikuwa tu wale walimu wanaambia, "Wewe tokeni mkimbie." Labda hata hajui anything about sports. But Coach Simba was my first coach. Na tulimeet Karura, nilimeet through Run Beyond. So nilipata kulikuwa na run ilikuwa Karura, the Nairobi what ilikuwa inafanyika Karura Forest, ilikuwa imeorganiziwa na Run Beyond. Yeah, so Friends of Karura, yeah.
Friends of Karura.
So I met with nilipata mabesti hapo Run Beyond, Hilda na Martha. And then so nikaingia, wali add kwa hiyo WhatsApp group ya Run Beyond. But Run Beyond is not a club, it's a shop.
It's a shop. Yes.
So running hiyo ni kama ni team, sio club, aweza tuseme ni kama TJ ama nini. Hiyo ni tu ni like tuna meet huko every Sato, tunapiga tizi, lakini tuko na WhatsApp group, so that's Run Beyond.
Ni team.
So I joined, alafu nikasikia wanga wana meet every jioni, every Thursday.
And the reason you joined, I'm sure, is because ulikimbia poa sana huko Karura.
Yeah.
Maybe, I'm sure.
Hata kama si sana.
Hata Wangekuita.
kama si sana. Hapo tu waliona, yeah. So tukitrain nao ndio wakati introduce kwa Coach Simba. That's why I met Coach Simba. So Coach Simba was my first coach wa running.
And up to now, what can you say about him?
Up to now.
Umemshikilia mpaka sahi ama amekushikilia mpaka sahi? So how unaweza sema nini?
Coach Simba is a very, okay, ni msee nimeona venye vile tu alianza kunicoach hadi saa hizi mahali nimefika. Wacha tuseme Jende alikuwa my first coach wa running. So nililearn vitu mingi sana. Nililearn about, okay, running sio vile mimi nilikuwa naifikiria. Running inafaa, kuna vile unafaa uinue mguu, kuna vile unafaa upige, alikuwa anakufanyisha ma drills, running form, akabadilisha running form yangu. Kuna vile tu ukianza kukimbia, unajua saa kama sisi tulikuwa tunakimbia tu twende. But sasa kuna vile unafaa ukimbie without struggling. So unakimbia tu hata kama pace iko juu, like mwili una maintain.
Una maintain hiyo pace.
So like tulilearn a lot, tulilearn a lot hapo, nikajua running form, nikajua about mambo mingi. Ukimaliza run unafaa stretch nini, vitu mob sana. Yeah, amekuwa very virtual.
No, big up to him also, and big up to all, I mean, because you've passed through all these running clubs, of course, pia hao, they need their flowers. Wamekusaidia as you were, and running is social. Running ni kitu social, na anything social, of course, ina uzuri wake. And that is why ndo nilikuwa nasema hizo, ndo niseme yenyewe these running teams are very beneficial, as you said. Being in a program is also very, kuna watu wanashangaa, should I be in a program? What's your comment on that? Lazima nikuwe kwa program?
Program italingana kwanza nini unataka wewe personally. Wewe mwenyewe nini unataka. Lazima ujijue, sio lazima ati wewe best yangu ameingia kwa program acha niingie. Lazima kwanza ujijue. Like kama mimi naingia kwa program juu nataka kuimprove on my time. Like hii race nimefanya, like nimefanya like 21K. Niko na hii time. And then nataka kubeat my time, nataka kufanya PB. So ni beat my previous nini. So for me napenda kufuata program. Napewa na coach Simba ama either
Student, yani being a student of the sport.
Coach ananipatia program Naifuata kwa sababu sasa
Na unaifuata. Na hiyo ujuaji yote yenye umepata all along, so unaika kando, unafuata.
Hiyo unaweka kando. Kwanza kama coach amekupatia program, yeye ndio kusema. So usimwambie ati oh, tunafanyanga hivi hivi. Juu yeye sasa, wewe msikize kwanza. Msikize nini anakwambia, usikuje na ujuaji. Juu sasa yeye ndio coach na wewe umekuja kwake. Si ati wewe ndio utasema iko hivi na hivi.
So, unajua nasema hivyo juu saa zingine naonanga with many wasee wenye wametoka shule na of course coaches si watu wako kwa in the sport that much. Of course kuna wenye wako active bado. So unapata huyu student is faster than the coach. So kuna venye huyu coach ananiambia nini na mimi naweza kimbia, yeye hata akimbiangi. Kuna hizo nasikianga hizo mamvurugano between the trainees and the trainer. Sema huyu trainer is washed up. Yeye alikuwa anakimbia za kitambo. Na vitu zimebadilika. Nafuata program yake na mi tayari I'm the best. So on that scene na hizo vitu zote, and I'm sure kuna watu mmekimbia nao who are maybe very good, lakini kwa sababu ya discipline wakapotoka kwa sababu ya hiyo work ethic, kwa sababu ya hiyo kwa mwanafunzi vitu zika sambaratika. So can you comment on that, as say uambie these athletes kuhusu following a program, following this coach venye umesema wewe ndio umemfuata. Na kuna wengine hufuata lakini tena wanaongeza ujuaji. Kuna wengine hufuata ukimwambia yeye fanya 10 laps anafanya 5. Juu ni pro. Ama juu yeye ni mnoma. Kwa hiyo team yao yeye ndo the best. So unaweza ambia nini watu kama hao ama?
Okay, hapo inakujia hapo kwanza discipline inakujia hapo sasa. Without discipline hakuna vile hata wewe mwenyewe unaweza succeed ama discipline kwanza, hakuna vile unaweza Coach anafanya hivi, coach anakwambia hivi, unafanya hivi, ama unakuja na ujuaji jioni pro. Kwa hii sport hakuna pro, hakuna pro. Hata unaona msee kama Kipchoge pia ana coach, Kuna coach wake pale anamwambia fanya hivi na hivi, fanya hivi na hivi, hivi ikienda hivi fanya hivi, kuna option A, kuna option B.
Bado coach, bado ako na coach.
So kwa hii sport hakuna ujuaji na hakuna pro, hakuna pro. Ni ile tu sasa. Okay, najua macoaches wanapitia changamoto mingi sana. Unajua sasa pale kuna yes, kuna wale wana follow, kuna wale watatu wako like nimetoka kwa coach huyu, nimekuja hapa sasa, yule alikuwa anatuambia hivi, wewe unaniambia hivi. So like wanaona kama huyu ako down kuliko ule, lakini haifai. Unafaa tu kuwe na respect. Wewe follow tu, hata kama coach amekwambia hivi na utaki, wewe jaribu tu kufollow session yake ishe, enda ufanye mambo yako wapi huko.
Na mambo Fuata program.
Lakini pale kama coach, kama mkuja kwake, wacha tu tufuate vile coach anasema.
Pia uta affect hao wengine pia.
Yeah.
Yeah, interesting. So tumeongea hayo yote na now let's go to this other topic. Trafford, people want to know, how do you fuel before a race? How do you fuel? How do you prepare yourself? Let's say kesho ni race day. Utalalaje? Hiyo wiki utakuwa ukifanya nini? Watu wanaongea hii mambo ya recovery, going easy, na hiyo kukula. What do you take for a run in after and also during?
Before a race.
Yeah, before a race, what do you take? During a race, what do you usually take? And post race. So kuna pre, during, post. In terms of fueling, how do you fuel?
Okay, in terms of fueling,
As DJ Trafford. Yeah.
Nikifanya hizi marani pia story ya fueling pia sikuwa najua sana. Pia story tu ya coaching, kuna coach Dedan akifanya hizi program za back to basics, 10K, 5K, 21K, alitufundisha about fueling, mambo mingi sana about fueling. Hapo ndo nilijua story ya fueling sasa. Sikuwa najua ati lazima upige, lazima uhydrate after every 5 kilometer.
Ulikuwa tu freestyle kama
Mimi nilikuwa tu napiga tu. Napiga tu. So like nililearn a lot, nililearn a lot. Hata nikifanya program ya Coach Dedan, siwezi sema ati nimetoka Coach Simba, Coach Simba alituambia hivi na hivi, hapana.
Unafuata sasa ya Dedan. Kwa hiyo coach unafuata hiyo coach.
Nafuata ya Dedan. Dedan ndio mkubwa sasa. Lazima nikuwe respectful kabisa.
Juu umeingia sasa nyumba yake.
Ambapo ukikuwa na discipline kwa kila kitu utalearn. Like usijifanye mjuaji. Ukikuwa na discipline.
So there's something to learn with all this coaches we have and yeah.
Yeah. Coach Simba, Coach Dedan, hata nikipata coach mwingine sahihi utaona vile. So huo msee unajua like ako ni msee ni expert like say yeye amecoachiwa ndio watu coach.
Exactly.
Yeah, so Coach Dedan alifundisha about hydration, about vitu mob sana.
Fueling. So after every 5K, there's something you need to take and it helps you rehydrate.
Yeah, so before a race, like a big race, kuna zile big races mimi nakuanga nimetambua tu. Ya kwanza ni Kili.
Noma.
Kili nikiplania tu vizuri inaingia tu
Unaichukuanga how long kuplan ya Kili?
3 months, 3 months.
2 months, 3 months minimum.
Nachukuanga 3 months, 1 month ni ya mileage. Wacha tuseme December. December ni mileage, mileage, mileage.
January ni ya kutoka sasa.
Very easy, very easy. January tunapiga endurance speed. Endurance speed.
Alafu sasa Feb
Feb pia, Feb ni speed inaingia sasa.
inaingia sasa climax sasa fit.
Speeds. Okay, ni kama ni kufinalize tu mambo. Hiyo February. Tunaingia sasa ma speed. So Jan nitapiga hizo ma endurance bado speed kiasi. Speed, endurance, speed, endurance. Alafu Feb niingie sasa speed vizuri. But sasa hapo nafuata coach, sio mimi.
Sasa tuseme sasa Kili. Wewe uamka saa ngapi? Let's say wacha tuseme tu Kili uliamka saa ngapi?
Nikilala hiyo siku.
Au ulilala saa ngapi kwanza?
Kwanza mimi
Kulala iko shida.
siku kwanza nilizurura tu tao. Hiyo moshi nilizurura. Nikikumbuka vile nilifanya sio kama last year. Yaani
So ulitembea tembea.
so mimi kuzurura kusalimia mabeshte huku, unaenda huku, beshte yangu amelala huku, mnasalimiana ati uko wapi, uko wapi? Nakumbuka nilikuwa na
Wa Nairobi wamefika Moshi wanatafutana huko Moshi.
Kwanza bahati mzuri nilikuwa na line sasa ya huko, niko online.
Ai, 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 uko on.
WhatsApp niko on. So tunatafutana tu, tunatafutana mabesti.
Fuata tu kila wae, hiyo excitement hiyo noma.
So kumbuka nilikuwa na besti yangu anaitwa Anaitwa Pagan Monk. Tulitravel na yeye na mwingine anaitwa Emmanuel Ngeno Manu. So kuna base tulikuwa tuna doze huko, tulikuwa tu tunapiga maraundi tao, tafuta mara tunakunywa chai huku, mara tunaenda sijui wapi. So tulilala like saa 6 ya usiku na tunapiga full marathon asubuhi.
Kuamka saa ngapi?
Kuamka tuliamka 4.
Like a 4.
Tuliset alarm karibu zote.
Hiyo saa 6 mlikula saa ngapi? The last time mlikula?
Tulikula 10 hapo.
Mlikula hapo 10. Ugali, kuku, fiti.
Tulikula 10. Hapo sasa ma beef beef tunaacha kidogo, ni ma veggies.
Sasa ni ma veggies.
Ni ugali na veggies.
Na veggies. Watu wanataka kujua.
Ugali na veggies.
Utakuwa mzito.
Kitu strong, si mchele. La, unaweza kula mchele, sisemi mchele ni mbaya, but sasa mimi kivyangu piga ugali yangu pale.
Ugali. Asubuhi ukaamka 4.
Asubuhi tukaamka hiyo nini?
4 ukakula nini?
4 asubuhi sikulagi kitu nikienda race.
So your last meal ni hiyo 10, ugali mboga mamboga, alafu 4 umeamka tu ni maji, chai.
Yeah. Bas. Ah, chai hapana.
So maji tu.
Okay, ni maji tu.
Noma.
Ni maji tu.
Maji tu alafu sasa umeenda nayo sasa hiyo 42.
Hiyo ni maji, hata si maji mingi, ni kuamka tu. Okay, mi the race nataka ikuwe like my normal long run ya asubuhi every Sunday morning.
Juu utakojoa kojoa huko tena.
So mi hufanya long run every Sunday morning asubuhi na I don't take breakfast or nini nini.
The body has conditioned. Yeah, I mean, there are many things because wengine they'll think, imagine now I need to eat that ugali in the morning for energy. Kumbe hiyo ndio inafanya sasa kuwe slow. Ama hiyo ndio itampatia ma stitch huko mbele, ama hiyo ndio itafanya. But all that is now in the programs you're saying, in the coaches, in the coaching system and everything.
Yeah.
We just wanted to know briefly venye Kili venye uliipiga, yani kujua tu. Na after hiyo 42 uko umevunjika ama uko angaje?
After 42 nilikuwa tu sawa. Nilikuwa tu sawa.
Oh, uko tu sawa. So
Juu nilimaliza hiyo run. Nilimaliza hiyo run, tukarudi hotel, shower, tuka have lunch, bas turudi Nairobi.
Vurugo.
After like 3 hours tulikuwa tusharudi.
Aya, so on the same day mnarudi the same day.
On the same day. Every Kili mi hurudi the same day.
Kwa hiyo shuttle.
Yeah, 'cause lazima niingie job Monday.
Unge hustle. Noma. Noma. So anyway, so hiyo ni poa. So before we close hii session juu tumeongea for some bits, unaweza semaje for these people who want to join running? Saa zingine wengine hutaka kujoin running lakini kuna uoga. Kuna uoga mingi, kuna uoga ya bana, mi body type yangu ama body shape yangu si kama ya wase. Mi pace yangu iko chini. Nawezaje ingia hii running? Hizi clubs ziko aje? Are they watani accept? Kuna uoga kama hizo za tunaitanga self inadequacy. Kuna uoga ya pia expectations. Mtu amejiwekea expectations zingine, by this month nafaa kuwa hivi na iwork. Nyingine ni of course tu safety and security, zenye tu ziko kwa hii mtaa zinafanya tu mi kutoka nje ni noma. So hii running, let me pause. So what will you tell the beginners who want to join this amazing thing that you've acquired, and these recreational runners? How will you encourage them to join life of running or life of jogging, for example? And as you say, trust the process. Yenye msemanga. Utaambiaje huyu msee?
Okay, for the msee mwenye anataka kujoin hii fitness, tuite tu fitness. Okay, ukijoin kuna kuwaga na hiyo fear tu hapa na pale kwa mabeste nini. Unapata msee maybe vile weight yake iko na vile yako, akiangalia wale wanarun anaona ni watu wa different. Ama hata akiangalia tu pace. Akiangalia tu pace na angalia msee mwingine anaona kwa different, akaona hii uoga ya kuingia sasa anashangaa. Huyu msee anakimbia na pace ya 4, mimi nakimbia na pace ya 13. So kuna hiyo fear tu, anasema ai. So hiyo ndio recreational running, ndio nilikwambia kuna hiyo pressure tu.
Pressure tu mingi, yeah.
Pressure tu mingi. Na sasa The recreational running tunafaa tukue like kitu moja. Tunafaa tukue hakuna, ndio hata wale wanataka kuingia into nini, usisikie like hiyo, like for example msee aingie tu kwa group, kwa club, aone tu kila mtu ako serious nini nini, yani pressure, yani kila kitu iko like huyo msee atatoka hiyo group.
Wasisikie.
Lazima ataitoka kwa sababu sio vile alikuwa na expect. So lazima tuko welcoming. And then the main thing na hii running ni fitness, si ati tuna compete ama nini. The main thing ni fitness. Mimi afya yangu unasikia afya yako iko poa nini nini.
Fitness, ndio maana tunaita recreational.
The main thing, the main purpose, lazima ukue afya yako iko sawa. Unaona hata wale the big elites nini nini, ukiwauliza hata Kipchoge vile tu tuambia, anataka world ikuwe runners wake.
Running.
Yeah. So the main thing, na ukishajua the main thing ni fitness na nini, inasaidia health yako.
Fitness. So hiyo noise una block.
So hii pressure ya pace sijui nini, inafaa ikuwe haiko hiyo.
Ya watu.
Ndio sasa wale wanataka kujoin wakuwe like wana feel at home at least.
Haiko. Got it. So when you have a goal, kujua tu hii nimeingia juu ya tizi yangu kivyangu, you're self aware.
Yeah. Yeah.
Nimeingia juu ya hii tizi yangu na hii fitness yangu. So with that pia inasaidia pia kubuild your confidence yako. It's not si competition, you're competing with yourself.
Yeah.
Kila msee ako na kipawa yake.
Yes.
Na venye nimelike venye umesema hiyo the fitness goal, na venye umesema pia yenyewe hizo pressure zenye ziko na pace. So and another thing, huyu runner kuna hiyo issue ya achukue kiatu gani, avae kiatu gani, nunue tena ya electrolytes, afanye hizi vitu zote. Utamwambia nini? Akuje tu venye yuko ama sasa how yuko? These things are also expensive.
Ura na mgeni ama
Ura na mgeni.
ura na mgeni.
Wana pressure juu anaona hawa sasa wamevaa. Ukiona sasa venye Trafford amevaa, unaona amevaa hizi, hii kitu ya kushika elbow, kiatu ndio hiyo imekubali, nguo yako venye iko, anaona the conditioning that you just kuvaa inamweka nje. Inamweka nje. Utamwambia nini?
Okay, yes. Kuna zingine zinakuanga tu vitisho tu. Kuna tu vitisho baridi. Ni ile tu okay, si okay, kiatu kuna vile inasaidia running.
Na pia una feel poa pia.
Yeah. Injuries nini nini, kuna ile kiatu poa, kuna ile nini. But unaona msee lazima aanzie mahali ndio akam, si ndio?
Lazima aanze mahali.
Haizi kam tu hivi nimpatie Vaporfly, nimwambie sasa hizi.
Kimbia nazo.
Kwanza akisikia tu hiyo jina anajua hiyo ana fly tu.
Yeye atakimbia na poa.
Fitness, okay, wacha tuseme anaweza kuna zile sasa, kuna zile viatu unaweza mwambia, kama mimi naweza mwambia hizi zinakusaidia. Hizi utakimbia nazo kwa tarmac, hizi utakimbia nazo off road.
Yes.
Zimsaidia asipate injury ama si.
Karura.
Kuna zile the viatu anaweza piga nazo gym. So hii kitu tusichukulie like kiatu ndio running.
Engine ni wewe.
Wewe, hiyo ni mwili yako yenyewe. So hiyo ni mwili yako. Hata kama umepiga hizo ma electrolytes, kuna nasikia tena electrolytes sijui nini nini, but wacha tuseme unaweza piga tu maji na upige hiyo kitu. Electrolytes, yes, inasaidia cramps, inasaidia nini nini vitu mob.
Inasaidia. Yes.
So kuna a lot of politics na hizi,
Especially when you're going to ultra running, for example, kuna salt yenye umemwagia sana, of course una need ku replenish, kuna watu wanachukua hizo masalt, lakini but as a beginner of course, mwambie tu wewe ingia tu ukimbie.
yeah. Kuna hizi kuna siasa. Wewe ingia tu.
Hizo zingine utajua tukiendelea.
Akishajua the basic, akishajua the basics vitu zenye anafaa kutumia nini, asikuwe hata na stress na Strava ati oh, ati lazima post run sijui nini, lazima ati hii run imekataa kuingia.
Yeah. No, ndo hizo tena gadgets. Uposti run wasa waone nini nini.
Okay, yes, wase wataiona, but si ati ikataa kuingia ama isiingie.
Ameharibika.
The main goal ni hiyo fitness yako.
Haujakimbia, so bado umekimbia.
So Strava pia imekuja kusaidia. Yes, imesaidia, tumejua pace, tumejua like nini, but haifai kuwa ati kitu serious sana, haifai kuwa kitu serious.
Hiyo ndo muhimu. The main thing ni fitness yako.
Yeah.
Those are enhancers.
Juu mimi pia naweza kimbia bila watch.
Zinasaidia.
Naweza kimbia hata, naweza piga hata 20K bila hata mtu yoyote kujua.
Running free.
Hata Strava sijapost. Juu inasaidia mwili yangu.
Na wewe mwenyewe unajua.
So
Unajua hiyo effort ulitumia hiyo 20K, unajua hiyo time umekimbia.
So for example, siwezi sema hiyo time because sasa mi 20K nitaanza kuongea 2 hours. Wewe wacha tusiseme time. Najua hii run nimekimbia na 2 hours, hii run nimekimbia na 3 hours, hii run nimekimbia na 30 minutes. So yeah, I hear you. Of course, all these things have come. Technology is here to stay. Imekuja kutusaidia. But pia we are not opposed to running free, running happy, running healthy, easy run, talking, easy group runs, zote ziko sawa. So anyway, ni hayo tu, Trafford. Last but not least, of course, si ya kukimbia ama ni nini. Right, hizi tu ni yangu na ni ufala. Napenda kuuliza hizi vitu. We as a runner, I knew before, I used to see this guy called Michael Johnson before even Bolt. So si ni watu old school na masprinter. So kuna sasa kitu ikakuja kunibamba ni hiyo MJ. So who's your greatest MJ? Nimekuambia moja, right? Michael Johnson. Sijui kama unamjua. Na Michael Jordan, right? Na Michael Jackson. Na Magic Johnson. Magic Johnson alikuwa basketballer, LA Lakers. So with all these MJs, maybe you even have others. Who's your number one MJ? In just MJs. MJ. Hii tu ni ufala mi hukuanga nazo.
MJ.
Nani ndo the biggest MJ ever? Acha hata ni narrow down. Kuna Michael Jackson, si ndio? Wewe unamjua? Unajua Michael Jordan, si ndio? Nani mwingine unajua? Kati ya hao wawili, na unaweza sema who is bigger?
Okay, for me pia ni msee nimefollow tu hizo nini za kitambo kitambo, si ya upcoming. Wacha niseme tu Michael Jackson tu.
Huo ndo mziki, mwanamziki and everything.
Mziki ilikuwa tu sawa.
So MJ Yeye is the biggest MJ. Lakini ni ufala tu. Anyway, sawa, Trafford, it was a pleasure. Good to meet you. At least wasee sasa wanajua wewe ni nani. Anyone who wants to know where Trafford is, you can follow him on Instagram. We'll put all those details below. But yeah, it was good sitting with the champ himself. Sasa hata mimi nasikia kesho lazima nifanye run. Lakini so mtaangalia Strava kama nimefanya hiyo run kesho. Poa, Trafford.
Asante, shukran sana.
Pleasure, shukran. Thanks. Good. Imeisha jo. Kuna swali nimesahau.